Hakika ni kama utani vile mwanamichezo mwenzetu, lakini hatimaye bwana Barbara Gonzalez wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, CEO wa zamani, amechukia mno baada ya baadhi ya watu kuchapisha machapisho na kuandika maandiko ya yeye kuhusishwa na kurejea ndani ya kikosi hicho cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Mapema tu ameposti kwenye kurasa yake ya Twitter juu ya watu hao na kuonyeshwa kwamba namna gani anachukizwa kweli kweli. Lakini wacha nikupitishe kwenye kile alichokiandika yeye, alafu tuzungumze naye Friji Bovu David Pasco, yeye mtazamo wake ni upi na taarifa hizi alizipata ama baada ya Barbara kuandika na yeye ndio amekuja kuzipata? Mapema Barbara kwenye kurasa yake ya Twitter ameandika, kweli watu wanalipwa kuposti picha za mtu kazini? Akaweka alama ya kuuliza. Watu wazima kabisa wanakaa maofisini kuandaa captions za wapambe kuposti, akaweka pia alama ya kuuliza, kisha akamalizia kusema hizi ndio ajira za mitandaoni, alafu akaweka pia alama ya kuuliza. Jinsi gani inaonekana amechoshwa na hiki ambacho kinaendelea kuhusishwa yeye kurejea ndani ya klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ikiwa si taarifa za ukweli. Kuna watu tu wanajaribu kupozapoza kutumia jina lake ili wana Simba labda waweze kushusha pumzi. David Pasco, uko vyema bwana?
Bana, iko poa.
Karibu tena Data Sports.
Bana, sare sana Data Sports, no blah blah.
Ndiyo, mambo yanakwenda vizuri.
Mashkuran, mashkuran. Mambo yako vizuri kabisa.
Bwana, umemsikia hapa CEO wa zamani wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, Barbara Gonzalez amezungumza mengi kweli kweli kwa uchungu. Umeelewa vizuri eh? Na ishu kubwa ya watu ambao wanaposti caption za yeye kuhusishwa na kurejea katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Yeye anatafsiri kama kuna watu wanalipwa kwa ajili ya kuhusisha yeye kurejea ndani ya kikosi hicho cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwako kwenye upande wa Friji Bovu, hizi taarifa zimekaaje?
Yes, ni taarifa ambazo zimevuma sana tangu Simba ianze kwenda mrama.
Okay.
Miongoni mwa taarifa zilizokuwa zinazungumzwa na zinazunguka kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na urejeo wa Barbara Gonzalez ndani ya Simba kama mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, wengine wanasema anakuja kama CEO.
Ndio. Okay.
Ni taarifa ambazo kiusema ukweli zimeenea sana na wengine waliamini kwamba ni kweli Barbara anaweza akarejea kwa sababu ni miongoni mwa ma CEO ambao walikuwa na misimamo sana, lakini pia walitengeneza heshima ndani ya klabu ya Simba kutokana na kile ambacho alikifanya, kupunguza budget, kupunguza baadhi ya wafanyakazi ambao walikuwa wanaona pengine ni mzigo ndani ya klabu, akataka klabu ipate mapato, akataka kutengeneza watu ambao wana weledi na vitu kama hivyo.
Yes. Yes.
Kwa hiyo kurejea kwake yeye amekataa vikali, na of course nimefurahi kuona yeye pia ametoka hadharani kwa sababu siku zote ukiachia sana taarifa ziende alafu ukashindwa kuja kutolea majibu, lazima hizo taarifa zitakuwa zinaendelea kwenda.
Yeah.
Mimi nimekubali point yake kwamba kuna watu wanatumia jina lake ili kupunguza ile pressure iliyoko ndani ya Simba, kwa sababu sasa hivi klabu ya Simba iko katika wakati mgumu wa kuweza kufanya reshuffle ya viongozi. Kwa hiyo mtu ambaye pengine anaweza akatajwa, anaweza akashusha pressure ya Simba kwa sasa labda ni Barbara, kwa sababu wanajua namna ambavyo alifanya kazi yake ndani ya Simba.
Okay.
Sasa yeye leo amekuja kuclear yeye kwamba hana huo mpango na watu tu wachache wametumwa kwa ajili ya kuja kutengeneza sintofahamu kwa mashabiki na pengine kuwashushia pressure, kitu ambacho sio sawa.
Okay.
Na mimi nilishaamini hiyo kwamba Barbara kurudi Simba ni ngumu sana, labda itokee mabadiliko yamefanyika kweli kweli. Kwa hiyo kwa sababu gani? Barbara alitoka Simba pale kwa sababu ya misunderstanding, yani maelewano, kutokuwa na maelewano baina yake na kiongozi wa juu wa pale Simba. Yani walikuwa na mgongano,
Sasa ina maana umeshaanza kugandisha siku hizi?
wa kimaslahi.
Kati yake na nani?
Yeye na mwenyekiti wa klabu ambaye ni Salim Abdallah Try Again hawakuwa na maelewano mazuri, kwamba mwenyekiti anaona hii ndio njia wanapaswa waende, CEO yeye anasema hapana, tuende katika njia hizi.
Okay. Sema hapana.
Kwa hiyo kulikuwa na migongano ambayo yeye baadaye akaona haitakuwa na maslahi mapana ndani ya klabu, kwa sababu yule anasema hivi ambaye ndio yuko juu, afu yeye anasema hivi, mwisho wa siku klabu inaelekea mrama.
Okay. Yes.
Kwa hiyo akaamua tu kuachia nafasi, akaondoka tu kimya kimya, kwa sababu angeamua tu kumwaga mchele kila mtu angefahamu kile ambacho kilikuwa kinaendelea ndani ya Simba, lakini kwa sababu yeye yuko well educated, ana exposure ya kutosha, yule kwanza si yule sio mwenzetu bwana, amekaa nje muda mrefu, Anajua namna ya kuondoka, lakini pia wanasema a good dancer must know the right time to leave the stage. Yani mchezaji mzuri anatakiwa ajue wakati sahihi kuondoka, wakati stage bado ya moto, kabla hujabumba.
Kuondoka kwenye stage ikiwa inaendelea, yeah. Usije ukaharibu mambo.
Ndio maana Barbara aliamua kuondoka kipindi ambapo Simba bado haijaporomoka kihivyo, si ndio?
Yeah.
Simba bado hajaharibu kihivyo, akaamua kutembea. Mfano Barbara angeondoka leo kipindi hiki ambapo ndo eka eka ziko hivi, alafu angeamua aondolewe sasa. Mo anawapigia Simba na tokeni wote siwataki. Ina maana hata yeye angekuwepo kwenye sekeseke, lakini yeye aliamua kutoka mapema kwa sababu alikuwa anaona kabisa kwa haya yanayoendelea, haya kutokuwa na maelewano kwamba huyu anaamini katika hiki, mimi naamini katika hiki, wakati mimi natamani tujenge, tutengeneze kitu kilichokuwa bora wote kwa kushirikiana, alafu yule anaamini katika hili, mimi naamini katika hili, hatutaweza ku move on.
Mbeleni. Yeah.
Ikabidi yeye atembee zake na ameondoka kwa heshima. Watu mpaka leo wanamkumbuka kwa sababu hakukuwepo na sekeseke lolote la yeye kuondoka, wala hajaongea chochote hapo nyuma.
Yeah.
Leo amekasirishwa kwa sababu anaona akipita kwenye peji anakuta watu waandishi wakubwa wa Kongo wanaandika kwamba Barbara anarejea, lakini kilichosababisha kama alivyokujuza ni yeye kutoelewana na uongozi wa juu, ndio ulimfanya yaondoke mara baada ya kuona mambo yanasuasua. So kwangu mimi Barbara one of the best CEO kwenye nchi hii kwa upande wa wanawake, ana weledi lakini pia ana misimamo sana, na ndicho ambacho kinatakiwa kwenye vilabu vyetu. Unajua kwenye hivi vilabu vya wanachama Yanga, Simba, usipompata strong leader ambaye kwanza ana uwezo wa kuhold na kuweza kukata ile mirija, lakini pia na kuamini katika uwezo alionao, kuamini katika weledi, ni wachache sana ambao huwa wanafanikiwa.
Yeah. Ndio.
Ukishakuwa tu umenyooka hivi, kufanikiwa kwa ngumu sana.
Yes.
Watu wanapenda kuona CEO ambaye anaingilika, CEO ambaye anaweza akaambia chochote, CEO ambaye anaweza kumshauri chochote. Lakini Barbara kuna muda alikuwa anaamini zaidi katika uwezo wake, alikuwa anaamini katika weledi wake, sababu yeye alikuwa anashirikiana na viongozi wa nje wa soka huko nje, wanampa ushirikiano.
Yeah.
Yeye alikuwa aamini kuona kwamba mtu anamletea mawazo. Ili umfikie Barbara Gonzalez ilikuwa lazima uwe umejiandaa kweli kweli. Yaani unaenda pale umejipanga, unaenda pale na proposal iliyonyooka kweli kweli. Yaani unaenda pale sio dabla, sio maneno maneno, lazima uende pale kwa proposal, bana tunatakiwa tufanye 1 2 3 4 5. Impact yake ni 1 2 3 4 5. Effect yake ni 1 2 3 4 5. Anaangalia faida ni ngapi, hasara ni ngapi, anachukua kwenye faida hizo, hasara yeye kwake hazipendi. Ndio maana kuna baadhi ya watu waliondoka kipindi cha utawala wake. Aliondoka Manara, Haji Sunday Manara Bugatti. Haji Bugatti mwanzo alikuwa anamsifia sana Barbara kwamba ni Iron Lady, mpambanaji na nini na nini, lakini Haji alivyoondoka ndo akaanza kuanika maovu ya Barbara Gonzalez kwamba oh, nilikuwa nalipa pesa ndogo, nilikuwa najilipia nauli nikiwa na club naenda kuangalia nasafiri na mimi najilipia, silipiwi na nini.
Nasafiri.
Of course alikata hiyo mirija kusafiri safiri na kamati kamati zile, Barbara alisema mimi sizihitaji kuziona. Yaani kamati ya nini wakati mimi na uwezo wa kusajili mchezaji kwa milioni 200 signing fee yake. Mchezaji anamlipa milioni hadi milioni 15, milioni 20. Then bado nihangaike na kamati ya nini? Yaani kamati icheze nini? Na wakati mimi namlipa mchezaji, why mchezaji asipambane na wakati anapata anachokistahili? Kwa Barbara alikuwa ameleta mfumo wa kisasa ambao wazungu ndio wanaufanya.
Ndio.
Yeye amekiri wazi arejei. Hana hizo habari, ni habari tu ambazo zinazushwa ili kushusha hiyo pressure katika mpira huu wa sasa, hasa kwa upande wa Simba.
Ndio. Ndio. Sawa, ni pressure zinashushwa kwa mashabiki, wanachama na wapenda soka hasa katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini kwa hii mambo jinsi ambavyo yalivyo, David Pasco, unadhani kama akiondoka mtu ambaye hapo umetugusia walikuwa wana mgongano uendo wa kimaslahi ama mgongano wowote yule, umeelewa vizuri, try again, kama ana move katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, auioni nafasi ya Barbara pale labda kurejea na kuiongoza Simba kwenye nyakati nzuri?
Yeah.
Kwa sababu hii imezungumzwa sababu yupo, lakini ili andiko na maana halitaweza kweli kutenguka kama anaondoka pale try again.
Swali zuri sana na mimi nilikuwa nashangaa kitu kimoja. Useme Barbara anarejea wakati yule ambaye alikuwa na wana migongano yao bado yupo ndani ya klabu. Ilikuwa ni ngumu sana. Yaani leo hii mimi siwezi niwe na ugomvi na wewe bwana Sisco, halafu mkataka nirejeshe kwenye kampuni yako bado wewe upo pale, ina maana hatutakuja kufanya kazi zaidi, tutakuja kuleta kuendeleza migongano na kutokuelewana, si ndio?
Yes.
Lakini kama itatokea mwenyekiti atatoka katika hiyo nafasi alafu Barbara akapewa ile nafasi kama CEO, Barbara why not, atarejea kazini, lakini hawezi kurejea wakati mwenyekiti yule bado yuko. Hawezi akarejea wakati yule ambaye alikuwa hawaendani katika baadhi ya vitu bado yuko pale, yule ambaye walikuwa wanatofautiana katika mipango na mikakati bado yuko pale, Yule aliyekuwa anaamini kwenye mikakati yake kuliko ya CEO bado yuko pale. Kwa hiyo sasa kama itatokea mwenyekiti ataachia ile nafasi, Barbara anarudi, kwa sababu yeye atakuwa sasa anaamini katika utendaji wake zaidi, na hakuna mtu ambaye pengine atakuwa anamharibia au hakuna mtu ambaye atakuwa ana mgongano naye katika mawazo.
Ndio. Bwana ni David Pasco huyo mzee wa FRIJI BOVU. Umepata kusikia mengi kweli kweli, lakini taarifa kutoka kwa Barbara mwenyewe umepata kusikia kwamba watu basi wanaozusha taarifa za yeye kurejea ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba waache mara moja, wanalipwa na nani? Mbona taarifa hizo hana? Kwa nini anasikia taarifa ambazo hata yeye mwenyewe hazijui? Hii ndio Dar es Salaam bwana. Kuna nyakati unaweza kusikia taarifa zinazokuhusu wewe ikiwa wewe mwenyewe pia hauzijui. Kwa mfano, tulisikia taarifa za watu ambao wanatengeneza na kuzizalisha kwa wingi kweli kweli jezi hizi zitakazotumika kwenye Samakiba Foundation, wakati Jaba Solutions International Trade mwenyewe hanazozalisha na kusambaza, hajui hizo taarifa, anasikia tu kusui nane nane mitindo ndio ambaye amezizalisha, kumbe zimezalishwa na Jaba Solutions International Trade. Hivyo kuna wakati bwana unaweza kusikia jambo linalokuhusu wewe na wewe mwenyewe huenda haulifahamu. Sasa wewe mwanamichezo mwenzetu, pia endelea pia kuweka imani yako kubwa kweli kweli kuagiza vitu nje, lakini kufanya biashara bora kweli kweli kupitia Jaba Solutions International Trade. Ni mabingwa kusafirisha mizigo kutoka Guangzhou kuja Dar es Salaam Tanzania. Ni rahisi mno unapoagiza nao mizigo, tafsiri yake ni kwamba moja, mzigo wako utafika kwa wakati, lakini pili, mzigo wako pia utafika ukiwa kwenye usalama wa hali ya juu. Nyakati zote ulikuwa nami, naitwa Nicholas John, ukiniita Cisco, unakuwa umefanya vizuri kweli kweli. Nilikuwa naye hapa David Pasco, nyuma ya kamera ni Odo Nuru. Kwa heri.